Siku ya tarehe 26 timu ya Yanga walisherehekea ubingwa wa 28 kwa gari maalum la kusherekea ubingwa. Watu wengi wameguswa sana na tukio ambalo wamefanya Yanga, hususan gari maalum la kusherekea ubingwa. Kwa tukio hili watu wengi wametafsiri kwamba halijawahi kutokea katika nchi yetu tangia tupate uhuru mwaka 1961. Leo hii msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ametoa listi ya magari ambayo amewahi kusherekea ubingwa kwenye ligi zao, lakini gari la timu ya Simba limezua gumzo au ni kituko. Ametoa listi hiyo, ipo gari la Liverpool, Manchester, Chelsea, lakini gari la Simba limezua kituko kwa maana ni FUSO. Haji Sunday Manara ametoa listi hiyo akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: ukute makolo wenyewe waliona FUSO lao ni poa tu, halafu eti ndio timu ya pili kwa utajiri Afrika baada ya Ahali. Nyie, kuna mtu kanidokeza hilo FUSO kwa sasa lipo na njilinji linabeba ufuta na mtama. Makolo mmekuwa wadogo kama panado ya kirusi dadadeki. Mkinuna na posti goli la Asukile. Inakumbuka vema Asukile ndiyo alinogesha tukio la Yanga kusherekea ubingwa kwenye gari lao kwa kuwafunga Simba, na Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga ameambatanisha jina lake, lakini mwisho hapa akaishia na neno beauty beauty. Je, una mtazamo gani kwa listi hii aliyoitoa Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga, msemaji wa mabingwa mara 28 kama anavyojiita?